Naona upo na mzungu hapo.
Nipo naye hapa kidogo na anaangalia angalia warembo hapa kwenye Instagram.
Angel Africa. Hey, I'm fine.
How are you? Huh?
Angel Africa.
Oh. Naona mambo si mambo. Sijui itakuwaje leo.
Nini?
How are you?
I'm fine, thanks.
Nini nini?
Fine.
Naona unaelekea kupotea sasa. Unaelekea kupotea.
Niache kidogo naongea na mzungu.
Ah.
Yes, yeah my friend. You are beautiful day about money, so what?
Mommy girl. Mommy.
Ndugu yangu nakwambia unapotea huko.
Naona kama ananichanganya.
Habari unajichanganya. Sio anakuchanganya, unajichanganya.
Ila naweza kuzungumza naye mimi.
Hauwezi kuzungumza naye.
Ah. Very good. Oh, very nice. You're beautiful girl, you know what I'm saying? Oh.
Africa.
Yes, Africa, Africa in Tanzania.
Halo, lugha za watu kama uziwezi achana nazo ndugu yangu.
Ah, mimi huyu naweza kuzungumza naye kwa sababu mimi kwanza nimesoma shule mpaka darasa la 6. Lakini kaelewa, nimempiga pini hapo. Lugha yake, lakini mimi ndo nimeongea vizuri.
Unapotea ndugu yangu.
Sasa sikia bwana Mbele. Naona uko na mzungu alafu biashara yako ya genge sijaelewa hapa.
Amna, huyu mzungu amefikia pale hapa amepumzika tu. Nimemuuliza hapa, ameniambia kwamba amekuja kufanyia utafiti, yaani haya malaria sasa hivi yalivyoingia, kwamba watafute dawa gani ya kudhibiti.
Ah.
Huyu ameniambia ametokea Hungary.
Tuachie na mambo ya mzungu, mzungu nini nini. Haya najua yeye na wewe. Mimi sikia bwana, mimi kidogo na shida. Sasa nilikuwa na shida kama 30,000 tu, unisaidie ili mradi niweze kusongesha kidogo mambo yangu yakaekae vizuri. Unajua wewe ni mpangaji wangu mzuri sana. Na alafu katika wapangaji ambao wamenipa pesa nyingi ni wewe. Yule mwenzio yule bigi yule anasumbua. Sijui kapangiwa na mama yake pale. Yaani anasumbua.
Sawa, mimi 30,000 nitakupa.
Eh?
Nitakupa. Ila hii hela yangu ni ya mtaji. Na hii ni hela nilikuwa nayo hapa ni ya mtaji wa nyanya.
Okay.
Kesho asubuhi naamka mapema kwenda kufuata nyanya kwa sababu nyanya zimekuwa shida sana.
Mimi nikutoa wasiwasi, mimi pesa yako nitakupa. Na hata kama sijakupa basi nitafidia fidia pale kwenye miezi ikikatika pale, ili mradi tu hata kama ikiwa 30,000 ukinipa miezi miwili mimi nakuongezea mwezi mmoja unakuwa watatu.
Haina shida. Wewe ni wewe mwenye nyumba yangu, wewe mimi nitajua wapi kwa kumalizana mimi na wewe, haina shida.
Hamna.
Nimekwambia sasa hivi hizi hela ni za mtaji wa nyanya ndugu yangu, naenda kununua nyanya sokoni.
Sasa sikia, angalia watu wasikuone maana mtaani hapa.
Hamna. Kwa kuwa umeniambia una shida.
Basi sawa, nipe, maana inawezekana ukasema hapa oh, sijui hivi sijui vile, ukairudisha mfukoni, mambo yakawa mengi.
Mimi siwezi kuirudisha kwa heshima yako, ila nakuomba tu.
Sasa bwana, wewe endelea na mzungu wako, mimi sina taja kuendelea.
Mzungu yupo, nimemkuta na mambo yake hapa.
Mzungu, sawa, lakini yes my friend. Yeah man. Oh, I got you, got you. Yeah.
Wewe mwenye nyumba,
Beautiful ring.
How much is girl?
anauliza huyu mwanamke shilingi ngapi?
Oh, all right. 1 million. 1 million.
This is
Yes.
Lot of money.
superstar. This is superstar music Tanzania.
Superstar in Tanzania. Yes.
If you have 1 million right now.
Mutanichanganya bwana. Ah. Vipi Chadogi, mbona hivi?
Ana vijana.
Unang'oaje bila kutoa ushuru hapo? Tulia, tulia, acha kutetemeka.
Tulia wewe.
Tulia, unapitaje bila kutoa ushuru wewe?
Toa hela hizo.
Oa. Atoe ushuru.
Tulia wewe.
Oa, atoe ushuru.
Toa hicho. Toa simu hapo.
Tulia, tulia.
Okoa kila kitu.
Tulia wewe.
Tulia. Unafuga ndevu alafu huku na uko ntao wote. Tulia.
Pasua makende hayo tunaondoka na shingo.
Au unawe hapo tumnyoe huyu. Mnyoe naye. Ufugaje ndevu kama makontaa town?
Achana naye mtoto mdogo.
Hamna wewe kwa.
Wewe unafugaje ndevu? Kutoa wenge huyu.
Tuchukua kila kitu.
Mwacha afike. Afika.
Fanya.
Unamlelea vipi huyu?
Fika. Ongea.
Karibu.
Mzee, nimekuja hapa sijarubuniwa, sijashawishiwa na wala sijasukumwa kwenda kwa mzee fulani nije kuzungumza.
Tatizo nini?
Nimekabwa.
Wewe kama umekabwa na nani?
Nimekabwa na mwanao Chadogi.
Chadogi huyu wa kwangu mimi.
Huyo huyo Chadogi.
Kwangu mimi.
Sasa unafikiri Chadogi gani? Huyo huyo Chadogi wako ni mwizi.
Oa. Nakusubiri nje.
Huyo kama sio yeye, huyo sie.
Si ndio huyu Chadogi? Hivi unamfahamu vizuri au unafananisha?
Huyu ni mwema, huyu sie, sio huyu ambaye alinikaba, huyu sie kabisa. Chadogi, huyu Chadogi ni mwema. Na hata kama ukiwa na shughuli yoyote ile, huyu anakusaidia. Chadogi hana matatizo kabisa.
Unajua nimeshafahamu kitu. Kwamba nyinyi huwa mnapanga mambo ya kupanga. Umeelewa? Kwa niaba ya kutaka kumchafua mwanangu, na itafikia wakati mtakuja kumuua. Lakini nikwambieni, mtakapomuua mwanangu nitakufa na mtu.
Mimi mwanao sina matatizo naye, na mwanao mimi namlinda, ananilinda. Kwanza akaniletea mpangaji, kapanga kwenye chumba changu, kalipa miezi 6. Na hata hivyo huyo mtoto ni mwema. Au wanaomsingizia Chadogi mwizi, si Chadogi kafanyaje, au ni wao. Mimi Chadogi kwangu ni mwema. Chadogi, kama unanisikia wewe ni mwema, au kabia uibi. Wewe Chadogi ni mwema mzee wangu.
Ndio nilokuleta hiyo.
Mimi sijui limenileta hilo, sijui jingine. Ila Chadogi ni mtu mwema kwa sababu Chadogi bwana,
Kwa hiyo kumbe haya mambo mengine mwanangu huwa mnamsingizia singizia tu. Kwamba Chadogi hivi, Chadogi mwizi, Chadogi kanikabacha. Haya mengine huwa mnayatengeneza.
mimi Chadogi hajanikaba na hata hao wanaosema wanamkaba Chadogi, sijui anawakaba. Huo ni uongo, wanamzushia. Chadogi ni mwema.
Sasa baba, kama ushamaliza, kwa safari yenu.
Sikia mzee wangu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Lipi unataka kuniambia?
Wewe unasoma gazeti? Mimi naangalia.
Tena sasa nikwambie, huyo Chadogi humo ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo hata kama ataenda nje, ataenda wapi, lakini ukae ukijua hapa atarudi.
Kumbe unitakie mema. Unataka ukaniue. Chadogi mwenyewe unamuona pale ana mafunguo na makufuli, unafikiri akinifunga funga mimi sitakuwa mwana naye. Sitoki kabisa.